Mmoja wa wacha Mungu aliulizwa, vipi wewe una maintain ya khushui katika swala? Vipi unakuwa na khushui katika swala? Wengi tunakuwa tuna matatizo kama haya saa nyingine katika ibada ya sala. Utakuta saa nyingine tunakaa tunafika mpaka kukumbuka mengine ambayo hatakiwi katika ibada ya sala. Hili ni jambo kawaida, lakini kuna precaution au njia ambazo kwamba sisi tunatakiwa tuzitumie au tekniki ili ya kwamba tunapoingia katika ibada ya sala isiwe tuna engage mpaka shetani akawa anatuchezea, tunakuwa hatujui tunasoma nini. Tunaweza kusoma pengine mtu katika sura al-Fatiha mtu anasoma tahiyatu, au mtu yuko katika sijida mtu anasoma sura al-Fatiha pahala ambapo kwamba ni makosa kabisa kufanya. Basi kuna tekniki ambazo tunatakiwa tuzifanye, tutakuja kuzitoa hizo siku za mbele, lakini ninachotaka kukielezea hapa kwa nilichojifunza juzi ya kwamba mmoja wa wacha Mungu alipoulizwa namna gani wewe unai maintain ya khushui katika ibada yako ya sala, basi alisema ya kwamba mimi ninapotaka kusali basi nikisha kufunga tu takbira ihram Allahu akbar, basi nafanya imagination yangu katika kichwa changu kwamba, na akasema kwamba hakika hili si la kupigwa mfano, lakini ni hivi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye yuko mbele yangu. Na of course tunajua sisi ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuwepo mbele yetu. Anasema anakuwepo mbele yangu, kwa hiyo nina hofu. Anasema na mkono wa kulia basi ni kama iko pepo yangu ambayo ninaitarajia ya kuingia. Wakati huku ndani katika pepo kuna mitume, kuna maswahaba na vitumbuizo vya kila aina, na mkono wangu wa kushoto kuna moto wa Jahannam. Kwa hiyo na maana mimi siwezi kukaa nikaa na elekea kushoto na kulia. Akasema vile vile ya nyuma, nyumani kwake nyuma, kama na kwamba malaikatul mauti yuko tayari kumchukua roho yake. Na vile vile chini ya pale alipoweka miguu yake ni kama alipo katika sakaratul mauti. Kwa hiyo hili anavyosema hivi ndipo inaponifanya mimi kwamba na iweka khushu yangu katika hali ya juu kabisa, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yangu na yote hayo ambayo yako kulia na kushoto na miguuni mwangu na nyuma yangu. Kwa hiyo hili ni moja jingine ambalo nitakiwa tulizingatie tunapofanya ibada ya sala. Na kama siku za nyuma ambazo nimewahi kuzungumzia ya kwamba kila mmoja anatakiwa ajaribu kufanya analofanya, awe anaweka khushui katika ibada ya sala. Tumeona katika surati Al-Mu'minun sura 23 Mwenyezi Mungu aliwataja watu ambao kwamba wamefudhu katika kuingiaji wa peponi wao. Lakini wepi akawataja orodha yao watu wa mwanzo kabisa ambao wametajwa, walladhina hum fi salatihim khashi'una, wale ambao kwamba wana khushui katika ibada ya sala. Hawakutajwa wengine wote wa mwanzo wametajwa hii. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu kabisa. Na vile vile tayari tushajua ya kwamba siku ya malipo ibada ya mwanzo ambayo kwamba itakuja kuhesabiwa ni ibada ya sala. Hautakuangalia kwamba wewe ulikuwa na milioni ngapi kwanza na ngapi umezitoa, umetoa 2.5%, ulikuwa umeenda Maka, na yote yamewekwa mwisho, yamewekwa mwanzo kipi? Ibada ya sala. Kwa hiyo hili jingine tujifunze. Na vile vile katika kuweka khushui katika ibada ya sala, tunaona tunapoenda msikitini au tunapojua kwamba adhana huwekwa mwanzo. Baada ya kuwekwa adhana watu hukaa dakika 10 15, alafu ikafanywa iqama, watu wakaanza kuingia katika ibada ya sala. Hili linatakiwa lijulikane ya kwamba muda ule sio muda wa kuchukua simu ukawa unachezea simu, ukawa unaingia kwenye Facebook au Instagram au vijambo au na mengineyo yote. Huu ni wakati ambao kwamba wewe unatakiwa ujitayarishe katika ibada ya sala. Nini unachotakiwa ufanye hapa? Ufanye dhikri au usome Qur'ani au ufanye tasbih, ufanye mengineyo ambao kwamba utakapokuwa umefika muda wa kufanya ibada ya sala, basi wewe hupo katika mawazo ya kidunia kabisa, yametoka, au of course itakuwa yapo lakini hayako fully. Wengine hukaa kwenye simu zao mpaka imamu anatoa ikama, basi wao bado wanaendelea katika browse katika simu zao. Ndio utakuta saa nyingine mtu anakuwa ana giggle, anacheka katika ibada ya sala, au utamkuta mtu anasema au haya mambo natakiwa tuyazingatie Inapofika karibu na wakati wa kusala, jaribu kuachana na simu, jaribu kufanya mengine yote ya kidunia, ili unapoingia katika ibada ya sala uwe na fuli khushui katika ibada ya sala. Na uongo, watu hawasimami katika mstari mmoja, imamu akawa anasoma sura ile ile na rakaa zikawa zile zile, alafu ukafikiria kwamba Juma na Bakari na Mwatima wameondoka katika mstari ule, wana thawabu 100 100. Haiwezekani hicho kitu. Kwa hiyo insha Allah haya tujitahidini ili tunapokwenda katika ibada ya sala tu tuna full confidence, tuna kwamba tunazungumza Mwenyezi Mungu na vile vile tunapata ujira ambao unatakiwa katika ibada ya sala. Ndugu tena Muhammad, insha Allah biidhnillah, mpaka mara nyingine tena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.